Ahlul batil wako katika pupa ya kila aina. Kama sisi Waislamu tumelala, basi tujue anna ahlul batil la yanamun. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun. Lakini juu yetu sisi Waislamu, ayuha alikhwa, tuamke. Tumekuwa katika subat, tumekuwa katika an-naum al-amiq, la yanbaghi, la yanbaghi abadan. Ana al-awan li an yastafiqa al-muslimuna min subatihim. Wafika wakati Waislamu wanafaa waamke kutokamana na usingizi mzito ambao wamekuwa ndani yake, na ile hirs na pupa walionayo ili ile batil ipate kuendelea. Pupa hii sisi Waislamu leo twafaa kuwa nayo katika dini yetu. Kila mzazi awe nayo. Kila mzazi ambaye ameona katika mtoto wake kuna nau' min al-fahm, kuna nau' min al-fitna, anafahamu nzuri na akili nzuri na hifadhi yake nzuri, mpeleke katika hifadhi al-Qur'an. Anahifadhi vizuri mtoto wako. Amekuja amekuimbia nyimbo, mwambie mwanangu, sitaki uniimbie nyimbo, sitaki uhifadhi nyimbo wala majina ya wachezaji mpira wala majina ya timu za mpira. Maadamu na hifadhi nzuri, nenda kahifadhi Qur'an, peleke katika hifadhi Qur'an. Mwache asome ilmu zinazofaa na zitakazofaa Waislamu katika mujtamaa wa leo, alkitab wa sunna wa sair alulum an-nafi'a, na elimu zingine nyingi ambazo zinawafaa Waislamu leo, ilmu ya tiba, ilmu ya kadha, ilmu ya kadha, nyingi zinazofaa Waislamu. Hii moja tushike, na nyingine ni kuwachunga watoto wetu wa Kiislamu. Hii fia tulionao ya watoto, hawa watoto ambao katika umri huu tulionao tumepewa ni amana, wa kiume na wa kike. Saa zote tuwe waangalifu nao, saa zote tuwe uwaweke chini ya muraqaba, uangalie saa zote, umwangalie mtoto amekwenda wapi, ameingia wapi, anafuatana na nani, anaingia nyumbani saa ngapi, amekwenda shule au hakwenda, alifika madrasa au hakufika. Wala usiweke katika fahamu yako kuwa mtoto wako yuko sawa, ukadhani kwamba basi mambo yako sawa. La, utakuja kugundua baada ya muda mrefu kumbe mambo yalikwenda kombo, wewe huna habari. Sababu ni fia ya hatari ambayo kila aina ya nguvu fulani za batil zinamkusudia. Kuna leo katika ulimwengu huu shayatin al-ins na kuna shayatin al-jinn. Kuna mashetani majini na kuna mashetani wanadamu ambao wanawakusudia hawa alfia an-nashia, watoto wadogo kuanzia ule umri mdogo. Wanafundishwa kuvuta sigara, afundishwe kukaa maskani, afundishwe namna ya kwenda kombo, afundishwe namna ya kufanya mambo mengine yasiyo mazuri. Wewe baba pengine una habari. Na mengine anayatoa wapi? Mitaani, sio nyumbani kwako. Leo katika mitaa kumefunguliwa mambo ambayo yanaitwa au maduka ambayo yanaitwa cyber cafe katika mitaa ya Waislamu leo. Na ni maduka yanakodishwa chini ya majumba ya Waislamu, na ukipita katika nyakati za swala utaona watoto wamekaa ndani wanacheza PlayStation, wanaangalia, wanacheza movie, wanaangalia sinema, wanaangalia mambo machafu ndani. Watoto wadogo miaka 10 na 12. Wewe baba uko msikitini waswali, Allahu Akbar, mtoto wako yuko cyber. Kwa hivyo watoto wa ikhwan amana, hao watoto tulionao amana. So tutakwenda kuulizwa, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ar-rajulu ra'i wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal ummu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Na mama au mke na yeye ni raia ndani ya nyumba ya mumewe. Hii ni risala wanapelekewa wale wanawake ambao lazima waende wakafanye kazi. Lakini Mtume anasema fi baiti ايش? Fi baiti zawjiha. Ra'iyatun, alipotaja mume akusema fi baiti, lakini alipotaja mke alisema wal ummu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Hadhihi amana mulqah ala awatiqina.
La budda an natahammala hadhihi al-amana wa natayaqan bijazm annana musaluna amama Allah azza wa jalla, kwamba tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqifuhum innahum mas'ulun, na wasimamisheni watakwenda kuulizwa. Ndio maana mmoja katika akhawati akasema, aliandika makala kuambia akhawati wenzake wa Kiislamu, asema mimi kila nikimuona mtoto wa kike wa Kiislamu hakuvaa hijab ya sawa, amevaa nguo ambayo amevaa lakini kama ambaye hakuvaa, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, kasiyatun ariyat, amvaa lakini hakuvaa, yuko uchi. Sasa sema kila nikiona vile mimi huomba mambo mawili. Jambo la kwanza huomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe satar, na jambo la pili humuomba Allah subhanahu wa ta'ala asiende kuwauliza, kuwasimamisha wazazi wangu kuwauliza, kwa sababu watakwenda kuwauliza yawm al-qiyama juu yangu. Waqifuhum innahum mas'ulun kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an. Sasa mtoto wako akijua maneno kama haya, wewe kama mzazi utakuwa katika neema gani? Mtoto wako akiwa ana hofu juu yako wewe kama mzazi, aogopa kwamba utakwenda kuulizwa siku ya kiyama kwa ajili yake. Mwana afikiria mzazi wake atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aulizwe. Sasa mimi babangu, mamangu atakwenda kuulizwa kuhusu mimi. Sasa wacha nimtende wema. Kwa hivyo kama ni mtoto wa kike nitajistiri, na kama mtoto wa kiume atafanya bidii awe ni mtoto wa khairi na awe ni mtoto wa salah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala an yahdi shabab almuslimin wa shabat almuslimin, wa an yahdiyana sawa'a as-sabil, wa an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.